Wa Ngiruke TV ni baadhi ya wainjilisti ambao walikuwa wakishuhudia yale mambo mazuri ambao wamekutana nayo walipokuwepo hapa Arusha, Dayosisi ya Kaskazini Kati, Jimbo la Arusha Mashariki. Na hapa tulipo ni usharika wa Kimandolu. Kwa kweli ni eneo ambao ni zuri, pia ni in short kwa dayosisi nzima na jimbo zima tumeshuhudia mambo makubwa sana ambayo yamefanyika. Sisi kama wainjilisti wa Dayosisi ya Konde pamoja na timu nzima ya wainjilisti wengine ambao tumeongozana pamoja, lakini pia na Ngiruke TV tumeshuhudia mambo makubwa sana. Na katika kivutio ambacho mimi kimenivutia sana ni pale ambapo tulikuwepo katika hifadhi ya Tarangire. Tuliweza kuona wanyama kama tembo, tukamuona twiga,
Iwe dume iwe watoto.
Ni kubwa sana lile linakuja huko.
Wote hao wote. Kwa hiyo hapo kwenye familia madume kazi yao kubwa ni ulinzi. Madume wanakaa nyuma nyuma, majike na watoto wanakaa katikati. Yeah. Yule jike mkubwa anaongoza msafara na mpaka wanafanya kurithishana. Yaani yule anajua akishafika umri fulani hataweza kutembea mbele, anampa urithi yule anayemfuatia kwa ukubwa, yule jike anayemfuatia kwa ukubwa. Kwa hiyo tembo ni mnyama pia mwenye kumbukumbu nzuri, ndio maana wanafanya hivyo. Yaani yule akipita anaongoza sasa hivi, wale wengine wanakuwa wanakariri, ili saa yoyote akiteuliwa mwingine anakuwa anajua zile zote, zile routes, zile njia zote alizoonyeshwa kwamba hapa kuna ni kutafuta maji, hapa ni kula, hapa kulikuwaga na hatari, tunatakiwa tupiteje. Sehemu zote hizo wanazikumbuka. Kwa hiyo ni mnyama mwenye kumbukumbu nzuri. Na
tukaona na pundamilia na wanyama wengine tuliona kwa kuwafurahia sana, kwa sababu ni kitu ambacho wengine hatukuwahi kukiona. Kama ulivyoona wengine wanasema hajawahi ona tembo mkubwa. Mimi tembo nimewahi muona, lakini sio kwa mkubwa yule ambaye nimemuona siku ya jana. Tembo ana zaidi ya tani 7. Ni kitu ambacho kimenishangaza kwa kweli. Kwa kweli tunatoka katika dayosisi na jimbo hili tukimshukuru sana Mungu na kumshangaa kwa mambo makubwa ambayo tumeona hapa, lakini pia tumeona wenzetu jinsi ambavyo wanamtumikia Mungu kwa furaha, lakini pia wana maendeleo makubwa kwa maana pia tumejifunza namna ya kumjengea nyumba. Wenzetu hawa hawana utani kumjengea Mungu nyumba, kujenga nyumba ya ibada. Nyumba za ibada kwenye mtaa, kwenye sharika, huwezi kutofautisha kati ya sharika na mtaa. Ni nyumba ambazo zimejengwa kwa ustadi mkubwa, za ghorofa, zinapendeza, zinavutia. Mungu akubariki sana mtazamaji wa Ngiruke TV, pia waweza kutupa maoni.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mchungaji wa Ngare Narok, walioko mbele yako ni wageni wetu wa jimbo la Arusha Mashariki ambao wamependa kutembelea jimbo letu la Arusha Mashariki, na wageni hao wametoka Dayosisi ya Konde, mkoa wa Mbeya. Naamini tuliwajulisha, lakini baadaye tukasema hawa watu watalemewa sana, maana kuna wageni wengi sana ambao wanakuja kwa vipindi tofauti tofauti. Tukasema lakini tupite tu kama sehemu ya study tour. Tumeshapita maeneo kadha wa kadha na tunaona safari yetu ya study tour inakaribia na mwisho, tutamalizia usharika wa Salei. Kasema si vibaya wapite hapa Ngare Narok, angalau aseme hata neno la sala ili Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi nzuri mnayofanya katika usharika na katika jimbo letu na katika dayosisi yetu. Mpendwa mchungaji, huu ni usharika mmojawapo kati ya zile 44 nilikuwa nawaambia katika jimbo letu la Arusha Mashariki. Nipende kukaribisha mchungaji angalau awasalimie na pengine kusema neno lolote analoweza kuwashirikisha. Najua kichwa kimechoka sababu wageni waliofika toka asubuhi mpaka sasa hivi na wengine bado wako njiani, akili itakuwa inachangamka sana, lakini angalau mawili matatu, na baadaye mchungaji atatusalimia na pengine kusema kidogo kwa ajili ya kundi aliloongozana nalo, na mwisho tuwatakieni baraka za Mungu.
Lakini bado.
Karibu.
Asante. Wapendwa watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa katibu wa misioni na ofisi jimbo letu la Arusha Mashariki, wapendwa wainjilisti na wageni wetu, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa niaba ya mchungaji kiongozi katika usharika wetu wa Ngare Narok. Mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana. Sisi leo katika usharika wetu hii tunaishi na high season.
Sababu wengine wako kule tunawahurumia, na nyinyi mmekuja, na wengine bado wako njiani. Tunawaombea pia Mungu awasafirishe salama. Karibuni sana, tunawapenda wageni katika usharika wetu. Kama kiongozi wa jimbo alivyosema, hii ni usharika mmojawapo katika jimbo hili la Arusha Mashariki, Dayosisi ya Kaskazini Kati. Kwa karibuni sana. Tuko na watumishi wachache wa usharika, naomba niwatambulishe. Wainjilisti wa usharika wa Ngarenaro, tunaomba msimame.
Mchungaji msaidizi wa padri mkuu wa jimbo na mchungaji wetu katika usharika huu na viongozi wengine wote wainjilisti katika usharika huu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwamba mmetupokea na yawezekana mlituombea hata tunapojiandaa kuja huku. Tunamshukuru Mungu sana. Kama alivyosema baba yetu mchungaji pale, ni watenda kazi pamoja nanyi kutoka Dayosisi ya Konde, Jimbo la Mbeya Mashariki. Kundi unaloliona mchungaji ni wainjilisti wa Jimbo la Mbeya Mashariki, lakini miongoni mwetu pia tuna ndugu zetu watumishi wa Mungu ambaye wamesababisha tufike hapa kupitia chombo kile pale nje, madereva wetu wapo wawili pia. Tunatekewa kwa sababu tunajifunza mengi mazuri na yenye baraka, ikiwa ni pamoja na jinsi mnavyopokea wageni. Yaani ukituambia kwamba wageni wengine wameingia na wengine wako njiani, sisi tunaona ni kazi kubwa sana mnaifanya. Wakati mwingine mahali pengine hata tu halmashauri ya usharika mtu anakuna kichwa, hivi kweli Jumamosi ni halmashauri ya usharika itakuwaje? Lakini kama wageni wanaingia na kutoka, tunamuona Mungu akitenda kazi pamoja nanyi. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwakumbuka sana. Lakini miongoni mwetu, pamoja na kwamba ni wainjilisti, pia tuna viongozi wa wainjilisti ambao tuko nao mahali hapa. Ningeomba tu niwape upendeleo hao ili wasalimie kwa niaba ya wainjilisti wote. Mwenyekiti wa wainjilisti.
Bwana Yesu.
Yako pia na ungejisikiaje ungekuwa mahali hapa? Mungu akubariki sana.
Sababu kuna shule usipotunza vizuri watoto watakuja wayachomoe. Pango utakuta bahasha za Sunday school. Alafu mtoto wa Sunday anaweka 20,000 kwenye bahasha.
Nimeona jana
Na unaona sasa muhudumu wa hizo bahasha alivyokaa pale ofisini kwake. Anazipanga, anazipanga, anazipanga. Sasa ndio kuhakikisha mnazipanga kwa sababu bahasha ziko nyingi, ukianza kujikuta hizo ni bahasha, maana yake washirika wamezidi 1000. Unaona bahasha namba 3500, maana yake una washirika 3500. Ile ni 3674, hujafika mwisho, lakini ya mwisho ni 3860. Wanaongezeka na kupotea na lakini unajua kanisa waingi
mambo yatakupita.
Nafikiri ndivyo ilivyo mama. Kwa ndivyo tutaenda tutarudi tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu.
Unajisikiaje kuwepo Tarangire?
Nasikia vizuri sana na kutalii kuangalia wanyama.
Ni mnyama gani ambaye ungefurahi sana unapomuona?
Yaani pointi yangu ni mzee wa nyika simba.
Akikurukia?
Nitapambana naye. Sababu mimi mwenyewe nimevaa kinyama.
Talia.
Ndio.
Unajisikiaje kufika Tarangire bwana?
Najisikia amani sana.
Mnyama gani unatamani umuone utafurahi?
Kifaru.
Kifaru. Akikurukia?
Sawa.
Twende basi.
Kubwa kweli.
Ndio najua leo kama mistari ya pundamilia ifanani.
Aliyevunja.
Bwana.
Umeanza kelele nyinyi.
Umeona? Yule ni tembo, watu wanajua kama labda jiwe sijui kichaka.
Sogea mbele.
Hivi tembo ana mbio sana? Tembo hawezi kushindana naye. Kweli? Tembo hawezi kushindana naye maisha yake.
Vile alivyo vile.
Ala. Jamani hatari. Sasa huyo tembo jamani, yuko mmoja pale mmemwona?
Jeusi jeusi.
Tusikilize maelekezo.
Watu wengine bado hawajaona.
Unaona weusi wote wale kule.
Aende mbele kidogo.
Au labda kwa pale mbele.
Kwenye pundamilia kwa mbele.
Mavi haya hapo.
Shuka hapo mwidofu ya kufanya karatasi. Na ukishuka si hatukufungulii mlango.
Wewe mwinjili upigage huko. Mpe mwinjili.
Sijaribu kuvunja hiyo miti.
Naenda hivi. Tembo wako wengi tutawaona mpaka hapa karibu.
Samuel. Sasa tembo hali wanyama.
Nani?
Tembo.
Tembo ya hali nyama. Tembo anakula tu majani basi. Na kingine pia huyo mnayemwona hapo umri umeenda, kwa hiyo hawezi kutembea na vijana. Kwa hiyo kwa maana hiyo
Yule kule mwenye mkia mrefu. Yule.
Yule ng'ombe.
Yule kule.
Ana mkia mrefu?
Yule anapenda
Nyumbu. Nyumbu yule kule. Wenzake wanakuja. Sasa hao ni muda wa kunywa maji, kwa hiyo wengi wao watakuja maeneo ya hapa. Mkiangalia pia nyumbu na pundamilia. Nyumbu na pundamilia ni marafiki wazuri.
Tunaona wanakuja wote.
Yeah. Kwa hiyo nyumbu na pundamilia ni marafiki wazuri jamani, kwa sababu nyumbu yeye yuko vizuri kwenye kunusa. Pundamilia yeye yuko vizuri kwenye kuona mbali. Kwa hiyo sasa kwenye swala la kutafuta chakula na usalama pia wanategemeana wote. Na kingine pia nyumbu yeye hana kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo muda mwingine anamtegemea pundamilia kwenye maeneo anayohitaji kukumbushwa. Ndio maana saa zingine wanamuita zero brain nyumbu huyo, kwa tabia yake ya kusahau sahau.
Zero brain.
Nyumbu anaweza akakimbia, akakimbizwa labda na simba au mnyama hatari, akakimbia akafika mbali, akifika mbele akiona labda chakula kizuri au hivyo anasahau kama alikuwa anakimbizwa. Kwa hiyo anasimama.
Anaanza kula.
Anasimama.
Anaendelea na maisha, finally anakamatwa. Na kingine, wakipita sehemu moja, hata kama kuna hatari kiasi gani, yaani mmoja akishavuka na kuna mamba au kuna nini, wote watapita hapo, kama kwenye mto, wote watapita hapo. Wanaona kabisa pale kuna mamba, lakini kwa sababu mwenzao karuhusu, wote ni hapo hapo.
Napambana mbele kwa mbele.
Atakayeshikwa na ashikwe. Na kingine pia ambavyo hawana akili nzuri sana, anaweza akaruka sehemu ambayo ina maporomoko, akaruka tokea juu mpaka chini, labda kwenye maji, wote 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 wanakwenda huko na wanajazamana huko huko. Watafanyana ngazi wao wenyewe kwa wenyewe, atakayefufuka, atakayesaidika, sawa. Ndio kinachotokega kwa nyumbu. Yeah.
Tunaomba tuende.
Ah, ndo anakuja nyumbu, tunaenda. Nyumbu wako hapa.
Sasa tembo asije akaja hapa.
Huyo ndio kiongozi. Na wakati mnaendelea kuangalia nyumbu, endeleeni kuangalia sura yake ilivyo. Ana sura za wanyama wengi kiasi kwamba watafiti wengine wanasema labda wakati Mungu anamuumba alichukua yale mabaki mabaki ya wanyama tofauti tofauti akamwekea yeye, labda ndio maana anasahau, akili zinamchanganya, labda akili ya tembo inamuita, mara akili ya nene inamuongoza. Kwa hiyo ukimwangalia pale anafanana, yaani hapo amekimbia hajaelewa ni nini.
Na amesahau alikuwa anakimbia.
Hao ni wadogo au wakubwa?
Hawa ni size ya katikati kuelekea wakubwa. Wadogo ni wale wa nyuma. Hawa wanapotembea wanatembea kwa formula. Mkubwa, mkubwa kidogo, mkubwa mpaka wa mtoto. Kwa hiyo mtoto anawekwa mwisho nyuma. Nyuma kabisa. Unaona huyo ndege anachokifanya? Huyo ndege anamtoa wadudu kwenye mwili, ndio maana hata yeye hamdhuru. Ila ngiri kutokana na akili yake ya kusahau anaweza kumdhuru.
Na kweli anamfuata.
Huyo ndege anaitwa kwa Kiswahili kweli sikumbuki vizuri, ila kwa Kiingereza anaitwa Cattle egret. Cattle egret.
Ikija kiusi nyange nyange.
Sawa. Umeona yule wa kule amepiga magoti akiwa anakula. Hiyo inasababishwa na shingo yake. Shingo yake ni fupi, kwa hiyo saa zingine anapata changamoto kula chakula cha chini vizuri. Kwa hiyo anapiga magoti ili aweze kula chakula vizuri. Na hiyo ni nyama inayopendwa na simba na chui kwa sababu ana chumvi chumvi.
Dume pale.
Sasa mara zote wanapokula wanakuaga na ulinzi. Yaani wengine unakuta wanakula chini, lakini kuna kuaga na spot anakaga kule juu ili kuangalia kama kuna kitu kinaweza kutokea, kuna adui, anatoa taarifa.
Angalia shughuli inaendelea pale. Ona pale juu. Ona pale juu. Ona pale juu. Unaona?
Kwa hiyo hao ni akili zao kwa asilimia kubwa ukiangalia ni kama za kwetu.
Uganga unaendelea.
Yaani
Ameona wenzake wamemwacha.
Namna gani yule
Eti wana manyoya? Wana nywele ndogo ndogo sana tofauti na za swala swala wengine.
Ndogo ndogo sana. Muone hivyo.
Wewe muone hivyo. Na ukitaka kujua mbio yake na ukorofi, chukua yai lake.
Sasa au mbuni hapo mnaoona sio wakubwa sana, yaani ni wale wadogo ambao wako kwenye saizi fulani ya ukubwa ukubwa, ila sio sana, tuseme saizi ya kati. Kuna wakubwa haswa, na hao mnaoona ni majike, wako katika harakati za kutafuta chakula. Dume, ukimwona dume ana rangi nyeusi hivi na nyeupe kwenye mabawa. Kwa hiyo kwa ndege na wanyama, madume ndo wana rangi nzuri kuliko majike. Na sababu ya kuwa hivyo ni ili madume wale waweze kuwavutia majike. Ni kipindi cha kupandiana. Yeah.
Mwanamke sisi akatufanya tuna sura ngumu.
Na mkiangalia shingo yake na miguu yake haina nywele, manyoya yale. Hiyo Mungu kamuumba hivyo ili kwamba awe mzuri kwenye kukimbia, kwa sababu hawezi kupaa. Kwa hiyo zile nywele zimepunguzwa ili zisimpe uzito wakati wa kusepa. Anakimbia almost kilomita 60 mpaka 70 kwa saa. Anakimbia haswa.
Hawezi kupaa juu. Hawezi kupaa?
Ah, hawezi kupaa. Kupaa hawezi. Kwa hiyo anakimbia kasi. Na yai lake ha? Kwa hiyo ana ubongo mdogo sana, kichwa chake kinaonekana kidogo, lakini ana jicho kubwa haswa. Jicho lake linaona mbali usipime. Kwa hiyo kiasi kwamba labda yeye akiwa maeneo hapo ameacha yai lake hivi, anajua kabisa anakuona. Yeah. Kwa hiyo katika kulalia mayai wanasaidizana dume na jike.
Dume analalia usiku, jike mchana, kutokana na rangi yao. Si unaona jike haonekani kwa haraka, anaonekana kama majani eh? Ya kwa hiyo ndio maana analalia mchana, ila dume usiku yeye yuko kama giza fulani, kichaka. Ndio maana wanafanya hivyo.
Huyu tumeongozana naye.
Leo Sharubu hajaonekana huko.
Masikio, masikio.
Masikio, masikio.
Masikio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana baba.
Naomba jitambulishe majina yako.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Abrahamu Mwambeta.
Ndio.
Ndio.
Hapa uko wapi?
Hapa niko katika usharika wa Kimandolu.
Yes, ndio. Hapa na mmekuja kwa shughuli gani?
Hapa tumekuja kutembea, kuona mazingira, kujifunza, lakini pia kupata wenzetu wanafanya fanya kazi gani.
Ndio. Waweza kutupa kwa uchache labda mambo gani ambayo umeyafurahia ukiwa dayosisi ya Kaskazini Kati?
Mambo ambayo nimeyafurahia huku wenzetu kwa kweli wameenda mbele sana.
Yeah.
Moja, jambo la kwanza ambalo nimefurahia, wao wana akiba kwa ajili yao, akiba wamejiwekea akiba, wainjilisti kama wainjilisti,
Ndio.
na hiyo akiba inawasaidia wao wenyewe, na wakaanza kidogo sana, lakini saizi wanatuambia kwamba wameingia kwenye karibu kwenye milioni 20 na kitu hivi.
Ndio.
Kwa ni kitu ambacho kinawapa kazi ya Mungu kuifanya kwa moyo na kwa ujasiri kabisa. Lakini jambo la pili, wana umoja wa kusaidiana. Wanasaidiana kwa namna ya mwenzao akipata shida, kwa kuwa wana mfuko, wanachukua ule mfuko unawasaidia kwa sehemu.
Okay.
Lakini pia wana uwezo wa kufanya jambo kubwa la kusaidiana ili kukuzana kiuchumi, uchumi ukakaa vizuri.
Yeah. Amen. Nashukuru sana. Je, katika sehemu ambazo umetembelea ni sehemu gani ambayo imekuvutia zaidi sana? Najua zipo nyingi, lakini je, waweza kusema ni sehemu gani ambayo imekuvutia sana katika maeneo ambayo umeweza kuyatembelea?
Lakini katika maeneo ambayo nimeweza kuyatembelea, nimevutiwa jambo la kwanza, wenzetu naposema wamepiga hatua kwenda mbele, jambo la kwanza majengo wanayoabudia yaani yanavutia sana. Lakini jambo la pili, wana miradi. Miradi hiyo kwa mfano, wana mradi wa hospitali, hospitali kubwa sana ambayo tena inatoa huduma nzuri sana. Lakini pia wana shule za chekechea, wana shule za sekondari. Tumeshangaa hata wengine wana shule ambao ni mtaa, sio shule ya usharika, ni shule ya mtaa. Katika hilo nimefurahia kwamba wenzetu kwa kweli wamepiga hatua ndefu sana kimaendeleo, manake kiroho, kili na kijamii pia.
Nashukuru sana Bwana Mwambeta.
Amina,
Mungu akubariki sana mwinjilisti, na Mungu awe pamoja na wewe katika maandalizi ya ibada.
amina. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Na
Amina, amina. Naomba ujitambulishe jina lako.
kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Emmanuel Alex Mwakaje kutoka jimbo la Mbeya Mashariki, lakini kwa sasa nipo hapa jijini Arusha, usharika huu wa Kimandolu. Ndio
Na umekuja kwa shughuli gani?
mwiyo kwenye ziara kujifunza namna ya wenzetu watumishi wenzetu, namna ambavyo wanaweza kumtumikia Mungu katikati ya jimbo hili la Arusha.
Labda kwa kuwajulisha au kwa kuwafundisha watazamaji wetu mambo gani ambayo umeweza kuyaona na kujifunza na kuyafurahia sana ulipokuwepo hapa.
Kwanza kitu kimoja ambacho nimeweza kujifunza kwa hawa ndugu zetu ni ukarimu ambao wameweza kutuonyesha hapa jijini Arusha, namna ambavyo wameonyesha umoja wao kama wainjilisti na wachungaji wao. Kwa kweli tunawapa pongezi kubwa, Mungu tu azidi kuwainua kwa huo moyo wa upendo ambao wako nao. Lakini mandhari ya mji huu nimeifurahia sana, ni nzuri, maana inafanana na kwetu huko Mbeya, ni mandhari nzuri sana. Na jambo jingine nimeona namna ambavyo wanamtumikia Mungu kwa furaha na kwa kupenda. Ninamshukuru sana Mungu kwa hayo machache ambayo nimeweza kuyazungumza.
Nashukuru sana. Hivi ni kivutio gani ambacho kimekuvutia zaidi hasa kwenye maeneo ambayo yamkini umeweza kuyatembelea ulipokuwepo hapa? Maana na imani mlikuwa na ziara na kutembelea maeneo mbalimbali.
Ya huko tumeenda kuona, tumeona wanyama huko kama tembo. Nimefurahi sana kumuona tembo, maana sijaimuona, lakini siku ya jana niliweza kumuona tembo mkubwa mwenye tani 7. Kwa hiyo ni jambo jema sana, nimefurahia sana mandhari ya pale. Ilikuwa ni njema sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tukumbushe majina yako.
Majina yangu ni Emmanuel Alex Mwakaje kutoka jijini Mbeya.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
No? Nini? Kule.
Hapa ni
Kule. Documentary kila kitu kinaonyeshwa, hamna cha kufichwa.
Baki sawa.
Mansasu. Tayari. Tayari.
Hayo ionekanaje meza? Sahani. Kidogo video picha.
Mama,
Ndio tunaangalia sahani hapo.
Hajaiona hiyo.
Na ninaongeza.
Wewe. Wanaokula kwa kutunza afya hawa. Ng'ombe amedondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila siku kumshukuru Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, amependezwa kutupa tena siku ya leo, siku ya Jumapili, siku ambapo tulikuwa shambani mwake kuhudumu pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana wenzetu.
Wainjilisti kutoka sharika zetu ambao walikuwa na wageni kwa namna ambao wameshirikiana pamoja kule na wachungaji na hatimaye wamewarudisha wageni mahali hapa. Tuna ratiba fupi hapa ya kuagana na wapendwa wetu ambao tumeshirikiana nao tokea siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi jana na hatimaye leo. Na ratiba hiyo itakuwa fupi sana. Nitamkaribisha mchungaji kiongozi wa usharika huu ambaye yeye ni mwenyekiti wa kanda yetu ya kati kwa upande wa wachungaji ndani ya jimbo letu la Arusha Mashariki. Kwa hiyo nimkaribishe ili basi yeye aendelee na hizo taratibu nyingine na kumkaribisha pia mgeni ambaye tuko naye katika hafla hii ya kuagana zetu na wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kutufikisha siku ya leo. Ziara yenu imekuwa njema, hatujasikia taarifa yoyote ya mtu kuugua au mtu kupata shida. Maana yake naamini kila mmoja wenu yuko salama. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii ziara, imekuwa ya baraka pia kwetu sisi kama usharika wa Kimandolu pamoja na jimbo letu kwa ujumla. Tumebarikiwa sana na ziara hii, na tunamshukuru Mungu kwamba tunaye mpendwa mchungaji wetu mstaafu Mzee Godwin Lekashu ambaye pia ni mkuu wa jimbo mstaafu, lakini leo yuko hapa kwa kofia ya mkuu wa jimbo. Yeye ndiye kiongozi wetu wa jimbo leo, hasa tukitambua kwamba ziara hii ni kijimbo. Kwa hiyo kwanza ni mshukuru sana kwa kufika kwa niaba ya mkuu wa jimbo, lakini pia mchungaji nikukaribishe, lakini pia niwatambulishe wale viongozi na yupo kiongozi wa jimbo pamoja na watumishi wa jimbo, naomba msimame niwaone. Tunaye ndugu Pendaeli Mko ambaye yeye ni katibu wa mipango, fedha na utawala wa jimbo letu la Arusha Mashariki.
Amen.
Lakini tulikuwa tunaye pale katibu wa jimbo dada yetu Upendo Shaushi, lakini pia pale tunaye dada yetu pia wa jimbo ambaye yeye ni nafasi yake tunasema Jessica, nafasi yake nasema ni mratibu wa jinsia nani na inachanganya kidogo, lakini yeye nafasi yake ni mratibu wa jinsia katika jimbo letu, anaitwa Jessica Mole. Kwa hiyo naye pia ni sehemu ya viongozi wetu wa jimbo. Nakushukuru sana Jessica. Asanteni sana. Basi ni kwa nafasi hii nikukaribishe mpendwa mchungaji wetu Mzee Lekashu kwa niaba ya mkuu wa jimbo, ili basi uzungumze na wapendwa hawa na kuwaaga. Karibu sana.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mpendwa mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kimandolu na wapendwa wachungaji wenzangu mlio hapa na wapendwa watumishi wa ofisi ya jimbo letu la Arusha Mashariki, katibu wa mipango, fedha na utawala, na katibu wa jimbo pamoja na mratibu wa jinsia, Mheshimiwa mwenyekiti wa wainjilisti katika jimbo letu la Arusha Mashariki, ninayo furaha kusimama mbele yenu jioni hii kwa niaba ya mkuu wa jimbo la Arusha Mashariki ambaye ameniomba nije niagane na wageni. Hao wageni nilionana nao briefly, sikumbuki ilikuwa ni siku gani sasa, wazee wanasahau kidogo haraka, lakini walipita pale katika hospitali yetu na tulizungumza nao kidogo, waliuliza maswali ya hospitali na baadaye wakapata tour ya hospitali, na walipoondoka sikuwaona tena kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye majukumu mengine. Ninayo furaha sana kwanza kuwashukuru ninyi wageni wetu mkiongozwa na mchungaji mgeni wetu. Ninajua ni kundi la wainjilisti watumishi wa Mungu kutoka Konde ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na mimi nifurahi kusikia kule Konde kuna watu wametoka Keka Mkuruji KKKT. Tunahitaji kumshangilia Bwana kwa ajili hiyo. Mchungaji, nikushukuru sana kwa namna ambavyo umeongoza kundi hili la watumishi wenzetu wainjilisti, na tu declare tu interest kwamba wainjilisti ni watumishi wenzetu sisi wachungaji. Tuseme sisi na wao tunafanya kazi ya Bwana kama washirika wenza kwa namna hiyo, lakini najua kabisa kwamba wainjilisti wakikaa vizuri katika nafasi zao na katika ofisi zao, wakikaa vizuri, ofisi za kichungaji zinatulia. Ila wakianza kugeuza na kutaka kupindua viti miguu juu, ofisi za kichungaji zinapata tabu sana. Tuwashukuru sana ninyi wapendwa ambao mmetenga muda wenu kufika kushirikiana na sisi na kuona hayo ambayo mmeyaona katika jimbo letu la Arusha Mashariki na katika sharika mlizopitia. Ninajua mmepita katika sharika nyingi na taasisi za dayosisi hii. Ninaamini kwamba mnayo mambo machache kama sio mengi ambayo mmejifunza. Na hii kwa kawaida huwa Wamasai wanasema, na mimi ni Mmasai, na naomba niseme pia hilo hapa, yale mambo mazuri sana ambayo mmeyajifunza kutoka kwetu, hayo mnaruhusiwa tu kwenda nayo. Yale mabaya kabisa ambayo mmeyaona kwetu, kiungwana kabisa, mtuachie ili turekebishe, ili wakati mwingine mkija mkute na hayo tumeyarekebisha. Ni kweli kwamba huko Konde na hapa pamoja na kuwa ni kanisa moja la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini hata masafa yenyewe yanatosha kutengeneza aina fulani ya nature zinazotofautiana. Lakini tukitofautiana kwa sababu ya nature, hatutofautiani katika kazi za kitume. Kazi za kitume ni hizo hizo. Tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu yetu, mmekaa pamoja na sisi, na sisi tumefurahi sana kwa ushirika wenu, na sisi tuwaambie bila kuwaficha, mmetutia joto. Na akitaka kusema kinyume na mimi mwenyekiti wa wainjilisti wa jimbo atakuwa anakosea, lakini sisi nimepata.